Huu mstari wa 10 unaonyesha jinsi Mungu anavyodhamiria kututendea mema. Huu mstari wa 10 unaonyesha jinsi Mungu anavyokuwa na nia njema ya kututendea mema. Anasema watu hawa wakiacha maovu na kutokudharau, kutokuitii sauti yangu wazi wazi, basi mimi nitawatendea mema. Lakini kama hao watu watatenda mabaya mbele ya macho yangu na kutokutii sauti yangu, basi mimi nitaghairi yale yote niliyodhamiria kuwatendea. Kwa hivyo watu wa Mungu, nataka masikio yako ya kiroho yafunguke. Nataka macho yako yafunguke. Kwa maana hakika matatizo yako kwetu sisi na sio kwa Mungu. Mungu ana dhamira ya kututendea mema. Mungu ana dhamira ya wewe uolewe. Mungu ana dhamira ya wewe uende Ulaya. Mungu ana dhamira njema wewe ujenge nyumba. Mungu ana dhamira njema wewe upone. Lakini anasema masharti yake, utakapoitii sauti yake, utakapoacha maovu yako, ndipo Mungu ataingilia kati na kufanya yale yote mema aliyodhamiria kukutendea. Wangapi wanajua kuwairi maana yake nini?